Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Katika kipindi cha asubuhi ya leo tunapoendelea kujifunza kitabu cha Maisha Yangu Leo, ikiwa ni mwisho kabisa wa mwaka, ikiwa ni tarehe ya 31 mwezi wa 12, somo la leo lina kichwa ambacho kinaeleza ya kwamba nakaza mwendo ili nifikie mede, uzoefu wote wa maisha utawekwa wazi. Fungu kuu au fungu elekezi ambalo linapatikana asubuhi ya leo ambalo linatuongoza katika tafakari ya neno linatoka katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13 hadi ule wa 14. Biblia inasema kwamba ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo ya nyuma, nikichuchumilia yaliyo ya mbele, na kaza mwendo niifikie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Mwaka mwingine umeisha, ni mwaka mwingine tena tunakwenda kuanza. Asubuhi ya leo fungu hili la Wafilipi katika sura ya 3 mstari wa 13 na 14, mwandishi Biblia inasema ya kwamba anatenda neno moja tu, akisahau yaliyo ya nyuma na akichuchumilia yaliyo ya mbele. Zaidi ya yote anakaza mwendo ili aweze kuifikia mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Yesu Kristo. Tunapoenda kutafakari asubuhi ya leo, tuna maswali machache ambayo tunaweza tukajiuliza kwa kipindi cha mwaka ambao umekwisha, kwa kipindi cha siku 365, kwa kipindi cha muda wa majuma 52. Ni kwa namna gani kama wewe kijana, kama wewe mama umekuwa kiroho au umeshuka kiroho? Je, katika mwaka mzima ni mambo gani ambayo yamekufanya ukarudi nyuma? Je, ni mambo gani ambayo yamekurudisha nyuma kiimani, yamekufanya ushindwe kusonga mbele na safari ya kuelekea mbinguni? Katika mambo hayo yote, je, bado umeendelea kubaki nyuma au bado nawe unatamani kukaza mwendo ili uweze kuifikia ile mede ya thawabu ambayo tumeandaliwa? Nafahamu ya kwamba huenda katika kipindi cha mwaka uliopita yapo mambo mengi ambayo yamekuhuzunisha, yapo mambo mengi ambayo yamekukatisha tamaa. Tukianza au tukiangalia kwa upande wa wazazi, tukianza tukiangalia kwa upande wa kina mama, wewe umeondokewa na mwenzi wako wa maisha, huenda ikawa ni jaribu au ni jambo ambalo limekufanya ukaona ya kwamba hauna thamani tena, hautamani hata kuishi, mwishowe ukakata tamaa katika safari ya imani. Huenda kama wewe ni baba umeondokewa na mpendwa wako, umeondokewa na mke wako, huenda ikawa ni kikwazo au ikawa ndo chanzo cha wewe kurudi nyuma kiroho, usiweze kuona kana kwamba lipo tumaini mbele ya kaburi au lipo tumaini la kuonana tena na mpendwa wako aliyekutoka. Yawezekana ni ugonjwa fulani umekutesa kwa mwaka mzima, mwisho kabisa ukafikia tu ukakata tamaa. Asubuhi ya leo na kutia moyo, na kutia moyo wewe kijana, na kutia moyo wewe mama, na kutia moyo wewe baba, ya kwamba endelea kukaza mwendo, endelea kuchuchumilia wokovu, usitamani kurudi ya nyuma. Endelea kutazama msalaba. Mungu yuko pamoja na wewe, na wakati utakapofika hakika thawabu hii utaipata. Asubuhi ya leo mwandishi wa kitabu cha Maisha Yangu Leo anaanza kusema, mwaka mwingine katika maisha yako unafikia mwisho leo. Je, unauonaje kipindi cha mwaka uliopita? Je, unauonaje? Ulikuwa ni mwaka wa namna gani? Wewe umeshindwa kufikia malengo yako uliyojiwekea kwa muda wa mwaka huu wa 2020. Je, unauonaje? Je, umepiga hatua katika mambo ya kiroho? Ni swali la kujiuliza kwangu, ni swali la kujiuliza kwako pia. Katika huu mwaka wa 2020, je, umepiga hatua kiroho au bado uko vile vile? Je, umekuwa kiroho? Je, kuna mambo ambayo yamekukatisha tamaa? Kama nilivyotangulia kusema, yapo mambo ambayo yamekufanya hadi ukashuka kiroho, yapo majaribu ambayo yamekufanya hadi ukashuka kiroho. Ni maswali ambayo tunapaswa tujiulize mimi na wewe. Umesulubiwa nafsi yako pamoja na umeisulubisha nafsi yako pamoja na mivito na mivuto na tamaa za mwili. Je, katika mwaka wa 2020, je, tamaa za mwili zimesulubisha nafsi yako?
Je, mivuto hii ya kidunia imesulubisha nafsi yako? Ni maswali ambayo tunapaswa kujiuliza. Tunafahamu kwa namna gani katika hizi karne tunavyoishi, jinsi ambavyo shetani ameuteka ulimwengu, jinsi ambavyo shetani amewavamia wanadamu katika masuala zaidi ya tamaa za kimwili, katika mivuto ya uvaaji. Je, nao umekuwa miongoni mwa wao waliotekwa? Ni swali ambalo tunapaswa kujiuliza. Umeongeza mvuto wa kusoma neno la Mungu? Ni swali la muhimu ambalo unapaswa kujiuliza katika kipindi hiki kizima cha mwaka wa 2020. Je, umeongeza mvuto wa kusoma neno la Mungu? Ni swali la kujiuliza kwangu na kwako pia. Huu mwaka wa 2020 nimetenda jambo gani ambalo hakika linampendeza Mungu wa mbinguni? Umeongeza usomaji wa Biblia au umepunguza au umepooza au umelala kabisa katika usingizi huu wa kulisoma neno la Mungu? Mwandishi anaendelea kusema kwamba umepata ushindi wa maamuzi juu ya hisia zako mwenyewe na mielekeo mibaya. Ni swali la kujiuliza. Ni nini kimeandikwa katika rekodi ya maisha yako kwa mwaka ambao sasa unapita milele na ambao hautakumbukwa tena? Katika mwaka wa 2020 ni swali la kujiuliza kwangu na kujiuliza kwako. Je, ni jambo gani ambalo umetenda ambalo linakupita milele? Huenda ni jambo baya au ni jambo zuri ambalo litawekwa rekodi, ambalo halitasaulika, ambapo katika huu mwaka haliwezi kujirudia tena, kwa maana mwaka ndivyo ulivyokwisha. Ni jambo gani ambalo umeweka rekodi katika maisha yako katika huu mwaka wa 2020? Sasa tunapoingia katika mwaka mpya, hebu uwe na azimio la dhati kusonga mbele katika maisha ya kiroho. Wewe kijana, wewe mama, wewe baba, nataka nikutie moyo. Huenda yapo mambo ambayo yalikukatisha tamaa katika mwaka wa 2020. Katika mwaka mpya tunaoanza, hebu utazamie, hebu jiwekee maazimio ya kwamba unasonga mbele. Japo utakutana na dhoruba, japo utakutana na mateso makali, lakini jiwekee azimio, hakika lazima nitasonga mbele. Sitakubali kukatishwa na mambo haya ya dunia, sitakubali kukatishwa tamaa na majaribu haya ya dunia. Jiwekee azimio la namna hiyo. Hebu maisha yako yainuliwe zaidi na kuandaliwa kuliko yalivyo katika mwaka huu. Maisha yako hebu yainuliwe zaidi na kubadilishwa kuliko yalivyo sasa. Katika mwaka wa 2021 tunaoenda kuanza, weka azimio, maisha yako yaweze kuinuliwa zaidi, yaweze kubadilishwa zaidi kuliko yalivyo sasa. Fanya lengo lako lisiwe kutafuta raha za kujifurahisha mwenyewe, bali kuendeleza kazi ya Mwokozi wako. Hebu azimia ndani ya moyo wako, azimia asubuhi ya leo ya kwamba katika huu mwaka mpya ninaoenda kuanza, maisha yangu, malengo yangu nisiyafanye kwa ajili ya kuifurahisha nafsi yangu, nisiyafanye kwa ajili ya kuyafurahisha wanadamu, bali nifanye kwa ajili ya ukombozi, kwa kazi ya kuendeleza ukombozi wako, ukombozi wangu, ukombozi wako. Maisha yako ambayo unayoishi, maisha yako ambayo unayafanya ya kujifurahisha kwa raha hizi za dunia, hebu yafanye yawe ni kwa ajili ya ukombozi wa nafsi yako. Mwandishi anaendelea kusema kwamba usibaki katika nafsi ambayo wewe mwenyewe daima utahitaji msaada. Anaendelea kutusisitiza kwamba hebu tusibaki katika ile nafsi ambayo tutaendelea kuhitaji nini? Msaada. Hebu tujitahidi ili tuweze kujikomboa au tuweze kujikomboa wenyewe katika hizi starehe au hizi raha za dunia za muda kitambo, na ambapo wengine wanahitaji kuongozwa katika njia nyembamba, na ambapo wengine wanahitajika kukuongoza katika njia nyembamba. Unatakiwa uwe imara kutoa mvuto mtakatifu kwa wengine. Azimia ndani ya moyo wako asubuhi ya leo katika mwaka wa 2021, hebu ukawe ni mwaka wa mabadiliko kwako. Hebu uwe ni mwaka ambao utafanya mtazamo upya, ambako kupitia wewe utaweza kuwavuta wengine kwa Kristo. Kupitia wewe mwondoko wako mtakatifu utaweza kuwavuta wengine kwa Kristo katika ile njia nyembamba iendayo uzimani. Unaweza kuwa pale ambapo shauku ya moyo wako itanaswa.
Kutenda mema kwa wengine, kuwafariji wenye huzuni, kuwatia nguvu walio dhaifu na kubeba ushuhuda wa Kristo popote unapopata fursa ya kufanya hivyo. Azimia ndani ya moyo wako kuwasaidia wengine, kuwafariji wengine wenye huzuni, kuwatia nguvu walio dhaifu na kufanya fursa zaidi za kueneza au za kutangaza, kutoa ushuhuda wa Kristo popote pale ambapo unapopata nafasi. Azimia ndani ya moyo wako katika mwaka 2021, hebu fanya haya ambayo mwandishi anatushauri asubuhi ya leo. Lenga kumheshimu Mungu katika kila jambo, kila wakati na kila mahali. Beba imani yako katika kila jambo. Katika mwaka 2021, hebu lenga kumheshimu Mungu katika kila jambo, katika kila wakati, katika kila hali, kila mahali. Beba imani yako katika kila jambo. Utakapofanya hivi, utakapomheshimu Mungu, utakapomtanguliza Mungu kuwa kwanza katika kila jambo, katika kila hali, utakapomtanguliza Mungu katika kila mahali, hakika uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nawe, hakika ushindi utaupata. Hata wakati unaopitia katika jaribu gumu, jaribu ambalo unaliona kwa hakika uliweza, lakini kama utamheshimu Mungu, kama utamtanguliza Mungu katika mambo hayo, hakika ushindi utaupata. Jiandae kwa ajili ya umilele kwa jitihada ambazo hujawahi kuzionyesha katika mwaka wa 2021. Mpendwa mtazamaji, mpendwa msikilizaji, hebu jiandae kwa ajili ya umilele kwa jitihada ambazo hujawahi kuzionyesha. Jiandae kwa ajili ya uzima wa milele. Fanya jitihada ambazo kama hujawahi kuzionyesha. Huenda mwaka wa 2020 huenda haukufanya jitihada hizo, lakini katika mwaka wa 2021 hebu jitahidi kujionyesha jitihada za kujiandaa kwa uzima wa milele. Ifunze akili yako kupenda Biblia. Mwandishi anatusihi, anatuambia kwamba tuifundishe akili yetu, tuizoeshe akili yetu kupenda Biblia. Tusiendelee kupenda anasa za dunia, tusiendelee kupenda vitabu hivi vya love story, tusiendelee kupenda tamthilia hizi ambazo hazitatusaidia. Kupenda mikutano ya maombi. Wakati wa mikutano ya maombi, hebu tuipende mikutano ya maombi kama hii asubuhi, hebu ipende, hebu jumuika pamoja nasi katika kipindi hiki cha asubuhi. Katika maombi haya uwe pamoja nasi, uwe karibu zaidi na Yesu Kristo. Saa ya tafakari ya kina ya mambo ya kiroho. Hebu kuwa na muda ambao utatafakari kwa kina mambo ya kiroho. Na juu ya yote, saa ambayo utakuwa katika ushirika na Mungu. Na katika yote haya, hebu tafakari muda zaidi ambao utakuwa katika ushirika wa Mungu. Akili yako inapaswa kujazwa mawazo ya kimbingu. Kama unahitaji kuungana na kwaya ya mbinguni katika majengo mazuri kule, kama unahitaji, kama ni tamanio lako la kuungana na kwaya kuu kule mbinguni katika majengo mazuri kule, hebu fanya haya ambayo tayari nimekwisha kukueleza. Mikutano ya maombi usiache. Kufikiria masuala ya kuipenda Biblia usiache. Kutafakari mambo ya kiroho usiache. Na juu ya yote, hebu kuwa na ushirika pamoja na Mungu. Katika mambo haya yote, hakika utakuwa ni miongoni mwa wale watu ambao wataungana katika ile kwaya kuu ya mbinguni katika majengo mazuri kule. Ukurasa mpya unafunuliwa katika kitabu cha kumbukumbu za malaika. Hebu kumbukumbu zilizoandikwa humo ziwe ni zile zitakazokuaibisha, zitakapofunuliwa katika kusanyiko la wanadamu na malaika. Mwandishi anaendelea kusema kwamba wakati utafika, kumbukumbu, kitabu cha kumbukumbu kitafunguliwa. Embu tafakari, embu fikiria kwamba wakati ule utakapofika, kitabu kile cha kumbukumbu kitakapofunuliwa, zisiwe ni zile kumbukumbu ambazo zitakuaibisha mbele ya malaika na mbele ya wanadamu. Chukua hatua asubuhi ya leo tunapoenda kuanza mwaka mpya, mwaka 2021. Hebu tengeneza mahusiano yako mazuri pamoja na Kristo.
Yale mambo yote ambayo mwaka 2024, mwaka 2020 yaliyokukatisha tamaa, hebu yasikupe nafasi tena ya kukufanya wewe ushindwe kusonga mbele katika safari hii ya imani. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, unapofanya maamuzi ya kuwa karibu zaidi na Kristo, unapofanya maamuzi ya kutokatishwa tamaa, unapoamua kusonga mbele kuifikia ile mede ya thawabu. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.